Kuna chakula hiki hapa kimebaki jana usiku. Naona uchukue tu ule, maana kikiendelea kubaki hapa kitachacha.
Ah. Asante, nashukuru. Mi huwa na utaratibu wangu wa chakula. Kwa hiyo nafikiri muda wangu ukifika wa kula nitaagiza huko, kila kitu kitakaa sawa.
Sasa nimwage chakula na wewe upo?
Madam, nimeshakwambia mimi huwa na utaratibu wangu wa kula na bajeti ambao muda ukifika naenda najihudumia mwenyewe. Kwa hiyo wala haina haja, mimi siruhusiwi kula chakula cha ndani. Sawa. By the way, madam, nilikuwa nakuomba sana tupunguze au tuache kabisa huu ukaribu ambao unataka ujitengeneze hapa. Mume wako mimi ninamheshimu sana, lakini by the way naiheshimu sana pia kazi yangu. Kwa hiyo ili kuweza kuweka haya mazingira salama zaidi, nilikuwa nakuomba, yani kama hatujuani, na sio kwa nia mbaya, nasema hivi kwa sababu tu ya kutengeneza angalau security kutokana na taratibu za kazi nilizopewa, lakini pia nature ya ndoa yenu ninavyoiona, mume wako ni mkali sana, yani hata kuniamini hapa kuja karibu alinipa masharti magumu sana. Kwa hiyo tuviweke hivyo sawa, ili kila mtu aweze kuishi kwa amani. Nifanye kazi yangu, uishi maisha yako peacefully. Kwa naomba tusiwe karibu kwa namna yoyote ile, nakuomba sana.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndio maana nalewa.
We, umependeza kama sio wewe jamani.
Ah, asante sana.
Sasa ndio unatakiwa uwe hivyo, sio kama kipindi kile ulikuwa na minywele umechafuka chafuka ueleweki. Yaani sasa hivi umekuwa kijana mdogo sana. Hii minguo ya nini?
Ah, sasa si nitakuwa navaa.
Itupe bwana, tutaichoma moto.
Haya.
Yaani sasa hivi utakuwa unavaa hivyo na nguo zako zingine zipo ndani. Na pombe sasa uache.
Ah, kwa shemeji.
Naona leo kama uko sawa eh? Tofauti na ile jana nilivyokuona. Mungu atakusaidia.
Ah, nashukuru sana mzee.
Sawa sawa. Sasa nilidiskasi sana na dada yako hapa ya kwamba umri ulioko nao haifai.